Harmonize bado anaendelea kufanya maajabu katika harakati za kulipambania penzi lake, licha ya kwamba tayari yuko na Kajala mikononi mwake, lakini anajitahidi kufanya kila njia, anajitahidi kufanya kila aina ya jambo ili mradi tu Kajala wake aendelee kubaki, na ndio maana yote yale ambayo aliyapromise kwamba atayafanya pindi tu Kajala atakaporudi kwenye mikono yake, tumeyaona kwa asilimia kubwa anaendelea kuyatekeleza. Of course anaendelea kuyafanya kwa viwango vya juu zaidi. Kila siku tunamuona namna ambavyo Harmonize ananunua vitu kadha wa kadha kwa ajili ya kumpatia Kajala katika harakati za kumfanya aendelee kuwa happy na kuacha kabisa kujutia yale ambayo alishamfanyia kipindi kile, na ndio maana kama bata wanalila kisawasawa safari kama kawaida, amemfanya sasa hivi kuwa manager na mambo mengine kama hayo. Tunajua kabisa sasa hivi Harmonize yuko zake kule nchini Uturuki kwa ajili ya show yake, alienda weekend hii hapa, na watu wengi sana walikuwa wakifahamu kwamba ameenda na Kajala kwa sababu naye pia ni main manager, kwa maana kwamba ndiye big boss, na maboss ma manager mara nyingi sana huwa wanasafiri na wasanii wao, lakini tumemwona amebaki pengine kuendelea na kazi za hapa na pale za kiofisi. Katika harakati za Harmonize kuwa nchini Uturuki siku ya jana, ametupostia bana, ameingia katika duka la pete. Yes, yani Blue Diamond Ring. He, jamani, watu wameshangazwa kweli kweli na kusema kwamba hakika ndoa inanukia, kwa sababu siku zote nyota njema huonekana asubuhi. Na kama ameweza kuyafanya yote yale ambayo alishaahidi, mfano hizo gari alisema kwamba anampatia Kajala na majina yote ameandikishwa kwa ajili ya Kajala. Ameweza kumfanya kuwa manager. Ina maana kilichobaki ni ndoa tu. Watu wengi sana walikuwa wanasema ukimuoa ndio tutajua kwamba wewe sio mbabaishaji. Japokuwa unajua kuoa sio kwamba kigezo eti ndio unampenda sana mtu ama ni nini. Watu wengi sana huwa anaoa, yes, pengine ndo vile makiki, kwa sababu tumeona ndoa nyingi sana za mastaa zinakufa wala haziendelei. Watu wengi sana wako wanaitazama ndoa ya Lulu pamoja na Majizo kwamba hii vipi, na ndio maana skendo za hapa na pale kuwazushia kwamba wamepigana, wameachana, wametalakiana ziko nyingi sana, lakini sio kwamba ndoa yao inapumulia gesi bado ipo. Lakini vile vile, na ndio maana hata kwa upande wa Harmonize na Kajala ndio kitu ambacho anakisubiri, la hata kama wakioana wengine wanasema ndo vile, yani mnaoana asubuhi, usiku mmeweza kuachana. Watu wengi sana wameweza kulipokea hili jambo kwa nderemo na shangwe, kwa sababu ni kuelekea ndoa na ndio kitu ambacho kinasubiriwa kwa hamu. Diamond Platnumz alipoonekana bana kwenye duka la pete kule nchini Uturuki, na pete ambayo ameinunua ni ya mamilioni ya pesa. Ukijaribu kwenda kuangalia namna bei ya Blue Diamond ring inavyokuwa, mapete aina hiyo ya Blue Diamond bei zake ni zimepanda kweli kweli, japokuwa inategemeana na zile cuts, lakini ndo hivyo sasa, ndo kitu ambacho amekifanya Harmonize kwa bebi wake Kajala. Na si kwamba amemnunulia pete tu, bali kuna miwani ambayo amemnunulia Kajala ni so expensive pia. Kwa hiyo bado anaendelea kufanya maajabu kuhakikisha kwamba bebi wake anaendelea kubaki katika mikono yake na kuhakikisha kwamba anatekeleza vyote ambavyo aliahidi kuvifanya kwa ajili yake. Wengi sana wametokwa mapovu na kusema kwamba Harmonize ajiangalie, kwa sababu kunapoelekea pesa zake nyingi zinaweza zikaishia huko. Baada ya kuinvest ama kufanya mambo ya maana, sasa hivi mapesa yote anayamalizia kwa mwanamke. Yes, kwa sababu vingi sana ameshavifanya, na ukijaribu kusamu hapa ama kujumlisha zile pesa zote tangu kipindi kile anamwomba msamaha kwa juu, yani kuanzia kwenye bango, yale mazawadi ambayo ananunua pengine Kajala hayajaweza kuyamfikia, labda ameshaharibika huko, lakini uje kujumlisha hizo gari Range Rover mbili, bei yake sitaki kujua wala sitaki kukwambia, kwa sababu ni mamilioni, yani ni mapesa mengi sana. Alafu uje tena kujumlisha hivi vitu ambavyo anaendelea kuvifanya, ni pesa nyingi sana. Watu wanamwambia sasa huo ni ushamba, na hakuna haja ya kila kitu ambacho unakifanya sisi kukijua. Tumeshajua kwamba uko na Kajala. Hakuna mtu ambaye hajui mahusiano, kwamba kuna kupeana zawadi, kuna kuridhishana kwa namna moja ama nyingine. Lakini wengi sana wameanza kumpiga vijembe na kusema da, Juma Lokole kweli alisema sawa. Pengine hayo yote anayofanya Harmonize ni kwa ajili tu ya ile kiki, yani kwamba jina lake liendelee, kwa sababu haya anapoyafanya na kuyaposti watu wanazidi kumzungumzia na jina lake linaendelea kuzungumzika na watu wanazidi kumfuatilia. Kwa hiyo yote alikuwa anahitaji tu asipoe kwamba kila siku anafanya hiki, na ni kweli watu wanapenda, na ndo kama hivi tunaendelea kukujuza kila kitu ambacho anakifanya Harmonize, unajua kwa sababu ndio habari ya mjini kwa sasa hivi. Kwa hiyo ni kama alikuwa anataka kubaki katika nafasi fulani vya kuendelea Zungumziwa. Sasa baada ya Kajala kukabidhiwa magari mawili aina ya Range, Harmonize hajataka kupoa, ameamua kufanya hili hapa la kumnunulia Kajala pete yenye thamani kubwa sana huko huko nchini Uturuki. Watu wanakuambia kupendwa raha jamani, asikwambie mtu jamani jamani, ila maskini sasa ukiwa nao ndo anaishia tu vile, yani hata nauli yenyewe kupewa unajikuta mtihani, mtu kakuita lakini ndo vile, lakini ndo hivyo, mtu anaangalia na uwezo wa mtu, japokuwa mara nyingi sana mapenzi yanatengenezwa kwa vitu vidogo vidogo kama hivi hapa. Sio lazima upewe vitu vikubwa, lakini ukiwa na uwezo, Harmonize mwenyewe anakuambia bana, mwanamke sifa yake kubwa ni kuringa na ubairi mwisho ni ringa, na ndio maana yeye ameweza kumnunulia Kajala wake Range 1 and 2. Sio wewe unatuma kalaki alafu unaomba chenchi na mambo mengine kama yakimaanisha kwamba yeye hanaga kuvunga kwenye mambo ya mahusiano, yeye huwa anatoa sana sana sana. Yes, anamwambia Kajala wake adeke. Kwa haya ndiyo tunayoendelea kuyaona. Alichokifanya yeye ameweza kuposti hiyo pete hapo. Aha, hizo pete za diamond ring. Yes, akaandika, yo, it is my first big day ever, will make it biggest inshallah. Having her in my life, it is something word can't explain. Unaona? Yani akasema it is my first day ever, yani kwamba hiyo itakuwa ni siku yake ya kwanza ambayo haijawahi kutokea. Yani ni siku ambayo haijawahi kutokea, itakuwa ni siku ya kwanza ku make it biggest, yani I will make it biggest, kwamba atafanya iwe kubwa bana, yani ile kumfanya sasa Kajala awe ndio partner wake wa maisha, awe ndio mke wake kwa maisha yake. Anakuambia ni kitu fulani ambacho kwa maneno hauwezi ukaelezea. Kwa hiyo hapa ni kama anatuambia hiyo pete sio kwa ajili ya zawadi ya kawaida, ni engagement. Yani hiyo ni kwamba ni pete ile ya uchumba, engagement ring ile ilivyo, sio kama ya ndoa, hiyo ni ya uchumba. Kwa hiyo iko ndicho kitu ambacho kimebaki. Of course bila shaka itakuwa ni ile tarehe 25 ya mwezi huu wa 6. Ni kama wiki ijayo fulani hivi ndo hilo jambo, ni kama wiki mbili kutoka hapa ndo hilo jambo linaweza likafanyika pengine, kwa sababu anakuambia ni siku ambayo ataifanya kuwa kubwa na ni siku ambayo yani anaisubiri kwa hamu sana kuwa na yeye katika maisha. Ni kitu ambacho hakiwezi kuelezeka. Of course hiyo ni hatua ambayo kila mmoja, kila mwanamke anaililia, unajua kuveshwa pete, japokuwa kuveshwa pete sio kuolewa, na kuolewa sio kwamba huwezi kuachika. Nimekwambia mara ya kwanza kwamba ndoa nyingi sana huwa zinafungika alafu baadaye wanakuja kuachana, japokuwa hatuliombei hilo, ila ndo hivyo, ameenda huko na kuhakikisha kwamba anarudi na pete kwa ajili ya baby wake. Hakuishia hapo kwa habari ya pete, alimnunulia tena na miwani ambayo ina gharama kweli kweli. Hapa alikuwa anaipitisha bana kwenye vipimo vile na kujua price na kadhalika, then alitagi akaandika Kajala Frida, kwa maana kwamba hiyo ni zawadi yake nyingine. Kwa amemnunulia pia bibi wake na miwani huko huko nchini Uturuki na mambo mengine kama hayo. Je, comments zinasemaje huku? Huyu hapa anasema we ukirudi tunakula ubwabwa au unamvalisha peke yako? Kwa amemuuliza Harmonize kwamba hayo maandalizi unayoyafanya na maana utakaporudi tu ina maana tunakula ubwabwa ama ni vipi? Huyu alikuja hapa akacomment akasema akacomment hapa akasema kwani kuna ulazima gani kila kitu kurekodi, huo ni ushamba. Huyu hapa alikuja akasema akifilisika mnitagi jamani. Yani kwamba Harmonize akianza kufilisika wamtagi ili ajue, kwa sababu hayo yote anayofanya watu wanasema kwamba ataanza kufilisika sasa hivi, kwa sababu pesa nyingi sana anazitumia kwa mwanamke, anatumia yani hivyo yani wakati kuna vitu vingi sana vya kuvifanya. Huyu hapa anasema kwamba huko TZ hakuna mwanaume aliyebakia kama Harmonize. Mwingine alicomment akasema mwache ajitoe ufahamu, atakuja kushtuka mali zake zote kaandikisha majina Kajala halafu ndo anakuja kukutana na ile nyimbo ya naijutia nafsi yangu kwa kutokujua. Huyu anasema kwamba engagement I can't wait, yani kwamba ni hiyo siku ya pete hiyo hawezi kusubiri. Mwingine akafikiria labda huo ni wimbo, ni shooting ya wimbo, akasema hivi huo wimbo unaitwaje? Mwingine alicomment akasema Diamond hana muda wa kupoteza poteza pesa kijinga kama aka kapanya. Wasanii wake wenyewe wanapoishi na mimi ninapoishi hata mimi nawashinda. Kwa hiyo wengi sana walicomment hapa wanasema wajinga wali wao, acha achunwe tena Kajala Kazana kumfilisi. Wengi wanafikiria kwamba Kajala ameenda pale kwa ajili ya pesa na mambo mengine kama hayo. Huyu anasema Zari alisema mwanaume uhakikishe pesa ya mwisho amekupa ndio hadi raha sana. Kwa hivyo ipo hivyo, anasema mwanaume bure huyu na unachelewesha watoto shule kwa anyway. Mwingine alicomment akasema kwamba huyo dogo anachokitafuta atakipata. Wanasema mwanangu asije kuwa kama huyu kaka baada ya wekeze amekalia kuonyesha misifa ya kijinga. Ehe.